Foleni hizi za mitungi ya plastiki na chupa nyingine zinazotumika kuwa kama hifadhi ya maji sio picha geni, hususan humu jijini Nairobi baada ya mgao wa maji kuanzishwa mapema mwaka huu. Hata hivyo, huenda wakazi wa Nairobi na viunga vyake wakazidi kutegemea maji haya, huku kulingana na mtabiri wa hali ya hewa, mvua inayotarajiwa kustiri hali ya mwezi Aprili haitakuwa ya kutosha kuweza kuinua viwango vya maji katika bwawa la Ndakaini vilivyoshuka zaidi kutoka lita bilioni 32 katika mwezi wa Januari hadi lita milioni 27 mwezi huu.
Through the Northern Collector Tunnel, we will be able to harvest this water into Ndakaini and we will recharge Ndakaini. Very soon, you will see the water rationing ending.
Hii leo dunia nzima ikiadhimisha siku ya maji na umuhimu wa kuhifadhi maji pamoja na kutafuta mbinu za kuvuta sekta tofauti ili kutatua hali ya maji jijini Nairobi, wakazi wakilazimika kugharimia maji hayo huku wauzaji maji wakiwa ndio wenye kufaidika.
We are also building 40 new boreholes within Nairobi to be able to recharge the Nairobi water system. And this we are spending 200 million. As a national government, we put in 100 million, and the county government of Nairobi has put in 100 million. So we will be able to address the water situation in Nairobi.
Vilevile viwango vya maji haya ya Ndakaini yanayosambaza maji kwa asilimia 84 jijini Nairobi vikiwa vimeshuka kwa urefu wa kupungua kutoka urefu wa mita 65 mwisho wa mwaka jana hadi mita 45 mwezi Januari na kuripotiwa kufika mita 40 mwezi huu. Ni hali ya kutamausha ikimaanisha kuwa mwezi wa Juni, Julai, Agosti kutakuwa na ukavu endapo mivua haitatosha ili kuweza kugeuza hali. Saida Swaleh, Citizen Nipashe.